Leo Alhamisi ya Juni 6 hadi Jumapili ya Juni 9, zaidi ya wapiga kura milioni 350 katika Umoja wa Ulaya wameanza zoezi la kuchagua muundo wa bunge la Ulaya utakaodumu hadi mwaka 2029. Zoezi hili linafanyika wakati ambao katika wiki za hivi karibuni Rais wa bunge la Ulaya Roberta Metsola amekuwa na jukumu moja la kuhamasisha upigaji kura kwenye mataifa 27 wanachama wa umoja huo kwa kauli mbiu ya tumia kura yako. Katika midahalo mingi katika kumbi za miji, shule na vyuo vikuu, Metsola amejaribu kuibua hamu ya wapiga kura vijana kwa ajili ya uchaguzi huu, jambo linalotafsiriwa kuwa si la kubeza hata chembe, kwani imemlazimu kuhamasisha wapiga kura milioni 350 mara moja kila baada ya miaka mitano, idadi ya wapiga kura katika uchaguzi wa pili kwa ukubwa wa kidemokrasia ulimwenguni baada ya ule wa India. Uholanzi ndiyo nchi pekee ya Umoja wa Ulaya iliyoanza kura yake ya siku moja mapema, lakini itafuatwa na Ireland siku ya Ijumaa na mataifa mengine ya Umoja wa Ulaya mwishoni mwa juma. Hata hivyo, tangu uchaguzi uliopita wa Umoja wa Ulaya miaka mitano nyuma, vyama vya siasa kali vya mrengo mkali wa kulia na vyenye itikadi kali vinaongoza serikali katika mataifa matatu ya umoja huo. Pia ni sehemu ya miungano minne kadhaa inayotawala kuonekana kuwa na uungwaji mkono mkubwa wa umma katika bara zima. Katika nchi nyingi pamoja na Ujerumani, kampeni za uchaguzi zimetawaliwa na masuala ya usalama na ulinzi dhidi ya historia ya vita vya Urusi na Ukraine. Lakini katika nchi zote 27, kura za maoni zinaonyesha kuwa sera ya kiuchumi na kijamii bado ni suala kubwa linaloathiri jinsi watu wanavyopiga kura, wakati sera ya uhamiaji haikuwa na jukumu muhimu katika nchi nyingi. Nchini Ufaransa, Italia, Uholanzi na Ubelgiji, Austria na Hungary, vyama vya siasa kali za mrengo wa kulia vinaongoza katika kura za maoni, wakati nchini Poland, Ujerumani na Sweden, vyama vya mrengo wa kulia vinaonekana kupoteza ushawishi, wakati takwimu za mwanzo zikionyesha uwezekano wa vyama hivi kumaliza uchaguzi katika nafasi ya pili au ya tatu yenye nguvu. Mbadala wa mrengo mkali wa kulia wa Ujerumani ni takribani sawa na vyama viwili kati ya vitatu tawala, Social Democrats cha Olaf Scholz na Green karibu asilimia 15. Chama cha upinzani cha Christian Democrats cha aliyekuwa kansela wa Ujerumani Angela Merkel kimepata asilimia 30. Katika bunge la Ulaya, wapiga kura wanatabiri kwamba vyama vya mrengo mkali wa kulia vitaongeza sehemu yao ya kura hadi kati ya asilimia 21 na kufikia 25%. Kutokana na hali hiyo, waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni, ambaye pia ni mkuu wa kundi la kihafidhina la Conservative na Reformists katika bunge la Ulaya, ametangaza kwamba anataka kuunda muungano wa mtindo wa Kiitaliano katika bunge la umoja huu. Kwa muda wa miezi 18 sasa iliyopita, Meloni amekuwa akitawala nchi yake katika muungano wa wafuasi wa mrengo wa kulia wenye siasa kali za mrengo wa kulia na Christian Democrats wa mrengo wa kati wa mrengo wa kulia. Katika bunge la Umoja wa Ulaya, lengo la Meloni linakadiriwa kuwa ni kuvuruga wingi wa sasa wa wafuasi wengi wasio rasmi unaoundwa na chama cha mrengo wa kushoto cha Socialist and Democrats, kikundi cha Liberal New na chama cha mrengo wa kati cha European People Party. Meloni anasema, na hapa ni namnukuu, "Tuko katika mkesha wa uchaguzi muhimu kwa sababu kwa mara ya kwanza uchaguzi wa Ulaya unaweza kukomesha watu wengi wasio wa kawaida na walio wengi wasio na tija barani." Mwisho wa kumnukuu. Pamoja na mkutano wa kitaifa wa Ufaransa wa Marine Le Pen, Fidesz wa Hungary unaongozwa na Viktor Orban, Sheria na Haki ya Poland na wengine, Meloni anakodolea macho uundaji wa kundi jipya la bunge la kihafidhina kwa sasa, huku kukiwa kuna makundi mawili yenye misimamo mikali, ECR na Identity and Democracy Party. Bila kujali muungano utakaoundwa baada ya uchaguzi, bunge la Ulaya litasalia kuwa na nguvu ndogo ya kutunga sheria, kwani haiwezi kufanya maamuzi peke yake, na tofauti na mabunge ya kitaifa haichagui serikali. Wabunge wa Umoja wa Ulaya wanategemea ushirikiano wa Baraza la Umoja wa Ulaya ambalo linawakilisha nchi wanachama katika ngazi ya mawaziri, pamoja na Baraza la Ulaya ambalo linaundwa na wakuu wa serikali 27 za umoja huo. Wapiga kura milioni 400 watakuwa wakichagua wabunge 720 wa bunge la Ulaya. Matokeo yatakayotangazwa Jumapili usiku baada ya majimbo yote kukamilisha upigaji kura yatakuwa na athari kwa masuala kuanzia sera za hali ya hewa duniani na ulinzi hadi uhamiaji na uhusiano wa kisiasa wa kijiografia Na China na Marekani.